Leo tumefanya mnada wa tatu wa korosho mkoa wa Pwani. Tumeingiza sokoni jumla ya tani 3,024 na tumeuza kwa bei ya juu ya shilingi 3,440 na bei ya chini shilingi 3,050. Korosho zote zimeuzwa. Tunawashukuru wakulima kwa kuendelea kukusanya korosho zao kuzipeleka kwenye AMCOS na AMCOS kupeleka ghala kuu. Korosho zetu zimeendelea kuwa na ubora. Hii inapelekea wanunuzi wengi kuendelea kuja kununua korosho zetu za mkoa wa Pwani. Tunakoendelea na hali ya mvua, nitoe rai kwa wakulima na wadau wote wa zao la korosho, tuendelee kuziweka korosho zetu kwenye mazingira ambayo ni safi. Tumegawa magunia ya kutosha ili korosho hizo zisipate unyevu, kwa sababu zinapopata unyevu ndivyo zinavyoshuka ubora. Kwa hiyo tuendelee kuziweka katika mazingira ambayo hayana unyevu ili minada inayokuja tuendelee kuuza korosho katika bei ambayo ni nzuri na wanunuzi waendelee kuja kwa wingi. Malipo kwa wakulima kwa mnada wa kwanza tayari tumeshafanya, tumeshalipa takriban bilioni 18 na milioni 700 kwa wakulima, na wakulima wachache ambao walikuwa kuna changamoto ndogo ndogo kwenye akaunti zao tunaendelea kuzifanyia kazi. Tunaamini mpaka kufikia kesho mchana taratibu zote hizo tutakuwa tumeshazifanyia kazi na wakulima wote watakuwa wameshapata malipo yao ya mnada wa kwanza. Na mnada wa pili tutaanza Jumatatu, tutakuwa tumeshalipa. Kwa hiyo tunaamini kufikia Jumanne ijayo tutakuwa tumeshalipa malipo yote ya mnada wa kwanza na mnada wa pili, na mnada wa tatu tutakuwa tunaendelea kuyachakata kadiri tutakavyokuwa tunapata taarifa kutoka za wakulima kutoka kwenye AMCOS zao ambazo walipeleka korosho zao. Asanteni.